Ndugu zangu, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana, tumpigie makofi. Kazi hizi inabidi zitangazwe, na kuzitangaza ni nyinyi vijana. Utakuta pale kijiweni nasema CCM yenu hii. Mimi juzi kuna mtu mmoja alinipigia simu, mbunge, kazi yote mlioifanya inaharibika sasa. Kwa nini hakuna magunia? Pa kutokea bei mwaka huu hakuna mpinzani atakaye kuja hapa akasema CCM imeshusha bei korosho, si ndio? Lakini kila kwenye neema lazima ziwe changamoto. Mwaka huu uzalishaji ni mkubwa kuliko miaka yote. Magala hayatoshi na magunia tuliyokadiria hayatoshi. Kwa hiyo akasema bwana, sifa zote mlizo kupata zinaharibika sasa. Na kutumia picha kwenye WhatsApp uangalie korosho zinavyoharibika kwenye magodauni. Hilo kweli lipo, lakini haliwezi kufuta bei nzuri ambayo tumepata sokoni. Kwa hiyo sisi wa kusimama imara, tukasema changamoto kama zinafanywa kazi. Kama leo tumepokea zaidi ya malori 4 yanamwaga magunia maeneo yetu, na malori kama 7 yako barabarani yanakuja. Kwa hiyo baada ya siku 3 changamoto za magunia. Wa kusema hayo ni sisi. Mpinzani wetu muda wote anatafuta udhaifu. Sasa changamoto yetu sisi wana CCM, yani mtu akianza kuponda basi habari ya magunia akasema helu wako. Teji venkulova korosho. Hambi, yani unahama kabisa yote mazuri yaliyofanywa, unakimbia kwenye, unacheza ngoma ambayo sio ya kwako. Kwa hiyo naombeni sana vijana tukaelezee mafanikio ya serikali ya awamu ya 6 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na wala sio ya kutafuta, yanaonekana. Kwa hiyo wa kusema hayo ni sisi, wa kubishana na watu vijiweni ni sisi. Sio ubishi unaanza pale ndio wa kwanza. Maana anakuambia wewe wa kijani wako wanaanza kukutania kwanza, kama wangu wa kijani wanaanza kukushusha confidence kwanza, kwamba si hawa kijani hawa. Na wa kijani tupo wengi, kuna CCM, kuna Yanga, zote za kijani nzuri tu. Yanga oye! Simba oye!